Wanaume wanalegea hapo?
Kwa ukubwa sana siku hizi, kwa kusema kweli, sikudanganyi. Unapata msichana anaenda anaolewa na barubaru fulani, na huyu barubaru ana msingi. Nikisema ana msingi ni hivi: zamani kijana akifika umri ambapo anabalehe baada ya tohara atakaa sasa, unapata kwamba anatolewa karibu na mama yake, anakaa na babu, anakaa na mjomba. Hawa wanaanza kumwelekeza jinsi ya atavyokuwa na mke, wanaanza kumfunza masuala za mke. Wajua, kwa kusema kweli Zainab, hata katika kama wewe umewahi sikia hadithi ya Sara mkewe Abraham katika Biblia. Sara alikuwa na wivu wakati ambapo Sara aliletewa mke wa pili. Uwivu ya na yeye mwenyewe ndiye alimwambia Abraham, letee mke mwingine, mimi siwezi kukuzalia, leta mke mwingine akuzalie, chukua mjakazi wetu akuzalie. Wakati huyu mjakazi alileta mtoto akamzalia Abraham, uwivu ilianza hapo, na yeye mwenyewe ndiye alichangia huyu mjakazi kufukuzwa na Abraham. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uwivu. Mapenzi inaua. Penzi sio kitu ambapo ya kucheza nayo. Kuna kiapo wakati ambapo unatongoza mtoto wa kike, kuna vitu vingine ukisema haujui ya kwamba katika ulimwengu nyingine unaweka kiapo na nani. Shetani anakusikiza. Umesema vizuri ya kwamba mimi nakwambia kwamba kinachoweza kunitenganisha nawe ni kifo. Shetani anapenda vifo. Wewe ushasema, utasahau, umetoka umesema kwamba ili umelewa na mapenzi, umemwambia mtoto wa kike mimi nakupenda kama lulu, ambapo mimi niko tayari kufa kwa sababu yako, sitakuacha mtoto wa watu, wacha kifo nipate sababu yako, niko tayari kufa. Wewe umesema hivyo, hiyo ni kiapo, kumbuke. Na chochote ambacho umekiapa katika ulimwengu wa dunia, no, hata mbinguni pia ipo. Shetani pia anakusikiza vizuri sana, umemsongesha karibu. Sasa hapo kuna wivu zingine ambazo zinasongeshwa na shetani ya kwamba huyu alisema hivyo, mbona anakuletea mwingine? Na hakuna mwanamke chini ya jua, mimi nakwambia ya kwamba hakuna mwanamke hata mmoja hatakubali mletee mwenzake, kwa sababu mwanamke akipenda anapenda na roho moja. Mwanamke akishakupenda amekupenda. Zainab, hata ufanye vipi huyu mwanamke utampiga manundu. Akienda kwao useme kwamba ai, hawa watu ndio maana kuna mara nyingi serikali huingilia masuala za ndoa. Kwa sababu gani? Anajua vizuri sana hawa wakati ukifika usiku wanajifunika blanketi moja, achana na wao. Utampiga yeye, kesho anarudi hapo hapo. Sasa mambo ya ndoa inaanza na watu wawili. Ndio maana Mungu alisema kwamba muungane muwe kitu kimoja. Mwanamume wakati ambapo unaenda kuoa mke wa pili, inafaa ufanye utafiti na utafitafi kulingana na uwezo wako, ujue kwamba huyu mke wangu nikimletea mke wa pili itakuwa aje, atanichukua vipi, atanifanyia vipi. Na hapo hasira ni hasara. Wakati ambapo wewe mwanamke umechukua dawa ya kuua mende, kunguni, dawa ya kuua mbu, umemwekea yeye ya kwamba ale ama kunywa afe, umeua. Ujue kwamba hiyo ni hasira. Mungu hata kusamehe katika pengine kumradhi,
Pole.